Vipi mtaalamu?
Ah, mtaalamu pila uliona mwenyewe.
Ah, nimeliona mtu amekula bwana sita.
Afu hii
Kitu gani ambacho unaweza kusema? Kwanza tuanzie kwenye wachezaji wapya Allan Okello, Suja na Depu.
Alafu kabla mimi sijaongea chochote, hebu kwanza nipe shairi ndio nipate utamu wa kwanza.
Mkoa kidogo kwanza. Koeni tena mara pili. Koeni tena mara tatu.
Usahau pale kwenye kende.
Ah, sawa, twende. Iangani bala kukutana usiombe.
Oh,
Wamekuja mashujaa, wameondoka wazembe. Goli sita wamekaa makoroshi kama kende. Yanga inaburudisha na Yanga inawakera.
Oh,
Yanga inaburudisha na Yanga ina Ni wapeza kikachero, Yanga ni mwana ukome.
inawakera.
Kati kati ni Damaro, midfielder Pacome, pembeni Upokelo, Depu na mwana mfalme. Hivi wataleta timu ama watatukimbia? Nimekuja nalo swali na msinione kero, nijibuni hili swali msije kuona kero. Huyu Lamine Yamal Amalani Okello,
Swali huyu
Lamine Yamal Amalani Okello.
Sasa ndio ulikopo unataka Usajili mpya.
Yule sasa ni nani? Yule ni nani sasa?
Yule ni Lamine Yamal original. Yule wa kule yule kamkumbe wa Barcelona. Huyu wa Yanga anaitwa Lamine Yamal original.
Safi kabisa.
Hatari hiyo hiyo Yanga pale mbele ina PDD.
Asubiri kwanza, goli, subiri. PDD yupi?
PDD si kifupi?
Ehe.
Yaani P Pacome, D Dube, ile D nyingine ndio Depu.
Pacome.
Kwa tutafsiri vibaya, ile ni PDD.
Wewe ukiona, sikiliza, timu yako inaweza ikapididiwa muda wote.
Muda wote mkikaa vibaya tunaweza tukawa PDD. Na watu tunawalenga wale ambao tuliwapiga tano dakika 90, umeona leo ilikuwa tatu kipindi cha kwanza, tatu kipindi cha pili. Kuna mtu tampiga tano kipindi cha kwanza, tano kipindi cha pili.
Kilichoponza mashujaa ni nini? Kusema kwamba
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.